Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib,
Ramadhan Karim.
Watakia Ramadhan Karim.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walillahi alhamdu. Mpenzi mtazamaji, leo tumeingia tena kwenye mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya kuielekea Ramadhani. Ni vipindi ambavyo vinakuandaa wewe mfungaji kuwa uwe tayari kabisa, kuwa na umakini, kuwa na utayari wa kuingia Ramadhani, hali ya kuwa ukiwa unayafahamu yale ambayo unakwenda kuyatumikia ndani ya Ramadhani. Ni Ramadhani Karimu kama ambavyo umekisikia kiashiria chetu mwanzoni kabisa mwa kipindi hiki, na hapa studioni sisi tayari tuko tayari kabisa kukuletea maudhui yetu ambayo hii leo tunakwenda kuvitazama na kuviangalia vile ambavyo vinaiharibu funga ya mja. Funga ya mfungaji inaharibika na vitu kadhaa. Vichache katika hivyo leo tunakuja kukuletea hapa studioni, na aliye tayari kukuletea mada hii ni rafiki yetu wa karibu kabisa, shekhe wetu Sheikh Hassanali Ramadhani Hobe, mzee wa zawia nyingi.
Naam.
Anatokea katika zawia ya Thamaratul Janna. Zawia hii iko maeneo mengi hapa jijini Dar es Salaam, lakini leo amekuja akiwa anatokea Segerea. Sheikh Hassanali, karibu tena.
Asante, asante.
Tunamwandaa mfungaji, tuna siku chache 27 leo tukitaraji Ramadhani haina muda mrefu kutufikia. Ni vizuri tukaendelea kumwandaa mfungaji ili ajue kwamba hiki akikifanya ndani ya funga kinaweza kikamharibia funga yake. Kama tulivyomtambulisha mtazamaji, leo tunakwenda kuzungumza vile vinavyoiharibu funga yake.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqq qadri wa miqdari al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatuhu wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakumbushana yale mambo ambayo yanaharibu funga zetu, ili tunapoingia katika mwezi wa Ramadhan kila mmoja awe anafahamu ni yapi ya kufanya na yapi hayatakiwi kufanywa. Lakini kabla sijaanza hayo mambo ya kuharibu, ni vizuri nikaanzia ubora wa hiyo funga yenyewe kwanza kwa ufupi, kisha tuingie yanayoharibu hiyo funga.
Naam. Naam. Naam.
Funga ni jambo kubwa sana. Katika Surat Al-Ahzab aya ya 35, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza kwa wale wafungaji, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao malipo yao. Akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, was-saimina was-saimat wal-hafidhina furujahum wal-hafidhat wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kusema wasaimina wasaimat, na wale wanaume waliofunga na wanawake waliofunga, walhafidhina furujahum walhafidhat, na wale wanaume ambao wanahifadhi tupu zao na wanawake pia, na wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wanaume na wanawake. Mwenyezi Mungu anasema hawa wote a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha na malipo makubwa. Nukta muhimu hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia mfungaji malipo makubwa, ajran 'azima. Lakini katika Surat Al-Haqqa aya 24 Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, kuambia wafungaji, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamil khaliya. Watu waliofunga wataambiwa siku wakifa au siku ya kufuliwa, kuleni na kunyweni kwa furaha kwa yale mliyoyafanya katika masiku ya funga. Ulama tafsiri wanasema ni ayami siyam, ni yale masiku ya funga, kwa sababu waliacha kula na kunywa. Kwa hivyo kwa aya hizi mbili inaonyesha kwamba mfungaji Mwenyezi Mungu amemwandalia mambo makubwa. Lakini turudi katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema kullu hasanatin bi'ashri amthaliha ila 700 dhif, kila jema analofanya Muislamu analipwa 10 mfano wake hadi 700 huko. Illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi, ile isipokuwa funga, funga ni yangu mimi Mungu na mimi ndiye ninayelipa. Kwamba funga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake anayejua mwenyewe. Lakini matendo mema mengine tukiyafanya, ukifanya moja unalipwa 10 mpaka kwenye daraja 700. Lakini funga Allah anasema fa innahu li wa ana ajzi bi, funga ni yangu mimi ndiye ninayelipa.
Wana ajizibi
Lakini hadithi nyingine Mtume anasema lisaimi farhatan, mfungaji ana furaha mbili. Idha aftara fariha, pale anapofungulia jua likizama anafurahi. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi, na siku anapoondoka katika ulimwengu na kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala anafurahi kwa funga yake. Lakini hadithi nyingine Mtume anatuambia samtu saim tasbih, kunyamaza kwa mfungaji ni kama anasema subhanallah, anaandikiwa thawabu za mtu anayesema subhanallah. Aliyefunga hata kama hasemi chochote, hasomi Qur'ani wala hamtaji Mungu, anaandikiwa thawabu za anayesema subhanallah. Wa naumuhu ibada, na usingizi wa aliyefunga ni ibada. Maneno ya Mtume Muhammad, hadithi ambayo kaipokea Ibn Majah katika sunani yake. Lakini pia Mtume anasema wa duauhu mustajab, na dua ya aliyefunga inakuwa ni yenye kukubaliwa. Baada ya alfajiri mpaka jua linapozama, chochote utakachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, milango ya mbingu iko wazi kwa mfungaji.
wazi
Lakini Mtume anasema wa amaluhu mudhaaf, na matendo yake yanaongezwa. Ukifanya moja unaongezewa zaidi. Hii ndio funga ambayo tunataka tueleze madhara yake ambayo yataiharibu. Lakini kabla ya kwanza hatujaanza, ni vizuri tukumbushane haya kwamba funga ina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hadithi nyingine Mtume anasema as-sawmu junna, funga ni kinga, wa hisnun hasinun minan nar, na ni ngome madhubuti ya kumlinda mtu na moto. Maana yake ni nini? Mtu anayefunga mwezi wa Ramadhani hawezi kwenda motoni. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Sasa pamoja na maelekezo hayo, Mtume hadithi nyingine anasema kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal 'atash, kuna wafungaji wengi hawana wanachokipata katika funga zao ila ni kukaa na njaa na kiu. Mwenyezi Mungu atunusuru sio katika hao.
Allahumma.
Sasa kwa hadithi hii ndio tukapendelea, hebu tueleze sasa ni yapi ambayo yataharibu funga yako ili usiyafanye, usije ukawa ni katika watu ambao wamekaa na njaa na kiu kali, lakini kumbe hakuna thawabu.
Naam.
Katika ulamaa wa sheria wamegawanya yanayoharibu funga yako namna mbili. Kuna yanaitwa muhbitat, kuna ambayo yanapomosha thawabu za mfungaji, sio funga yenyewe. Funga unayo, hutakiwi kuilipa, lakini huna malipo tuliyosema ajran adhima, hakuna malipo. Na kuna mufattirat, kuna ambaye yanafunguza funga yenyewe na malipo huna. Tutaanza na yale muhbitat yanayopomosha thawabu, ambayo ndio Mtume anasema huenda mtu akafunga kumbe hana anachokipata zaidi ya kiu na kukaa na njaa. Na sote tunafahamu kila mmoja anafanya kitu kwa malengo.
Naam.
Sasa kama mtu ataajiriwa akafanya kazi kutwa nzima kisha baadaye aambiwe hakuna malipo, bila shaka unamrudisha nyuma katika tamaa zake au katika juhudi zake za kutafuta maisha.
Naam.
Sasa na pia katika funga, tusipoyazingatia haya ndugu zangu katika imani, tutakuwa ni watu ambao tumekaa na njaa bure. Na katika sheria tunaambiwa wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatu la tuqbal. Katika ibada ukifanya pasina kuisomea ile ibada, ibada zako unarudishwa mwenyewe, hazikubaliwi na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na pia waandaaji wa kipindi hiki, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, kwa sababu ni sababu ya watu kujua kwamba ibada wanayoiendea ni yapi ambayo yanaharibu na ni yapi ambayo hayaharibu.
Amin. Naam.
Tuanze na yale ambayo yanatoa thawabu. Mtume anasema katika hadithi sallallahu alaihi wasallam, anasema khamsun yuftirna as-saim, mambo matano yuftirna bimaana yuhbitna ajrahu, mambo matano huondosha thawabu za mfungaji: alghiba walkadhib walyaminu alkadhiba wa qawlu zur wanadharu bishahawa. Mtume anasema mambo matano huondosha thawabu za mfungaji. La kwanza ni alghiba.
Naam.
Ghiba ni kumtaja ndugu yako wakati hayupo, hata kama hayo unayesema anayo kweli.
Naam.
Ni haramu miezi yote kufanya hayo, lakini ukifanya mwezi wa Ramadhani ukamtaja ndugu yako kwamba fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, hata kama itakuwa yale unayoyasema anayo kweli, muda wa kuwa hayupo umeshamsengenya na funga siku ile wewe umekaa na njaa, huna thawabu.
Allahu Akbar. Allah.
Ndugu zangu katika imani, tuwe makini sana katika hilo, na Mwenyezi Mungu atulinde, kwa sababu swala la usengenyaji ni jambo kubwa na limewamaliza mpaka wale ambao wanaonekana ni kioo katika jamii.
Ah. Sana.
Sasa Mtume ameleta kwa picha nyingine, ukimsengenya, ukimtaja ndugu yako Muislamu, ndugu yako katika mwezi wa Ramadhan, siku ile imeenda bure, huna malipo. Hilo ni jambo la kwanza.
Allahu Akbar.
Lakini jambo la pili, Mtume anasema walkadhib, na kusema uongo. Uongo ni al-ikhbaru bighairi alwaqi'. Wanazuoni wa lugha wanatuambia kwamba uongo ni kusema kitu ambacho hakipo, ukasema kitu ambacho hakijatokea. Ukilifanya hilo katika miezi mingine yote ni haramu, lakini ukilifanya hilo ndani ya mwezi wa Ramadhani, siku ile umekaa na njaa bure, huna malipo,
Uharamu wake unakuwa mkubwa.
ni mkubwa zaidi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iyakum walkadhiba fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto, kwamba tujiepushe sana na kusema uongo.
Amin.
Uongo unampeleka mtu katika uovu na uovu unampeleka mtu katika moto. Hawezi kuwa mtu muovu mpaka iwe kwanza chanzo ni uongo. Kwa hiyo tujiepushe na uongo katika miezi yote, lakini mwezi wa Ramadhani ni zaidi kujiepusha nayo, kwa sababu tutakuwa tumekaa na njaa bure na tumekaa na kiu, kumbe thawabu hatuna. Na lengo kila mmoja, aljazau min jinsi al-amal, mtu anafanya ili akalipwe.
Naam.
Hata Allah mwenyewe anasema walikullin darajatin mimma amilu, daraja za peponi zote ni kulingana na yale tuliyoyafanya, jazaan bima kanu ya'malun. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, Mtume anasema ni alqaulu zur, ni kusema neno ni la uzushi, kuzua mambo ambayo hayapo, kwamba fulani kafanya hivi kumbe hakufanya.
Kuzua
Na Mtume anasema man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'ama wa sharaba. Hadithi kaipokea Imamu Muslim na Bukhari, kwamba ambaye hakuacha maneno ya uzushi na kuyafanyia kazi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana shida na funga ya mtu huyo. Yani manake huna malipo katika funga yako hiyo.
funga yako.
Maneno ya uzushi tujiepushe nayo, na hii ndio funga hasa, kwa sababu kuna funga kilugha na kuna funga kisheria. Tukisema kufunga kilugha ni kwamba mtu hata ukijizuia na maneno ndio umefunga. Inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, nimejizuia, yani nimeweka nadhiri ya kutosemesha mtu yote leo.
Soma. Sia.
Lakini funga ya kisheria Ni hii kwamba ni kujizuia toka min alfajiri ila ghurubi shams, na yale yote ambayo yanaharibu funga, na yanayoharibu funga ni haya. Jambo la tatu, usiwe ni mtu wa kuzua maneno. Ukiwa ni mtu wa kuzua maneno katika miezi mingine unapata madhambi makubwa, lakini mwezi wa Ramadhani unakuwa huna malipo ya funga yako ile.
Naam.
Lakini jambo la nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni alyaminu alkadhiba.
Ngoja ngoja kabla tujaenda kwenye al-yaminul kadhiba.
Naam.
La kwanza tumeona kusengenya, kusema uongo, kuzua.
Kusengenya, naam. Kuzua, naam.
Katika maisha ya leo ya wanadamu wa kawaida, unajua watu wanacheza sana hapa.
Naam, naam.
Hapa kuna mtu asipodanganya haoni kama siku imepita.
Naam.
Kuna mtu asiposengenya wanakuambia kabisa friji lake haligandishi. Asiposengenya anaona amepungukiwa kwenye kuishi siku hiyo, na asipozua jambo.
Amepungukiwa na jambo. Sawa sawa.
Unajua pana shughuli hapa, kujizuilia na haya, yani haya ndiyo ambayo yapo sana uswahilini.
Naam, sahihi. Haya matatu, naam. Sawa sawa.
Yani mtu anaishi na haya, asiposengenya atadanganya, asipodanganya atazua.
Naam.
Sasa ndio tunawaambia jamani, tuacheni kuzua mambo, tuacheni kusengenya, tuacheni kuongopa.
Naam. Naam.
Allah, pana shughuli hapa Sheikh, tuwakumbushe.
Shughuli kubwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala la kusengenya. Siku moja Mtume amekaa na mke wake Bi Aisha. Umenikumbusha jambo la muhimu, hebu tutietie nanga kidogo. Haya mambo yametuumiza sana haya.
Sana sana, yaani huko tunakoishi sisi huko Tambautwike huko shughuli.
Siku moja Mtume kakaa na wake zake, Bi Aisha akiwepo. Akapita mtu mmoja mrefu.
Naam.
Sayyidatina Aisha akasema, hadha tawil jiddan, huyu ni mrefu sana. Kawaida tu ikapita tu, lakini yule hakusikia.
Kusema hivyo tu. Hey. Hey. Hey.
Akapita mwingine mfupi akasema, hadha qasir, huyu naye ni mfupi sana.
Huyu mfupi.
Mtume akamwambia, tema, tema nyama ulizokula.
Umekula nyama za hao watu.
Na alitema zikatoka nyama.
Subhanallah.
Kwamba Mtume Mwenyezi Mungu anasema, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumu, kumsengenya ndugu yako na kula nyama yake. Bi Aisha alitema nyama zile. Hata kama Mtume akamwambia, hata kama unachosema ni kweli ni mrefu, lakini hakusikia.
Yaani kumsifu tu mtu na kumsema tu mtu bado kumekuwa
Wakati yeye mwenyewe hasikii, manake umemtaja kwa njia kwamba yeye hayupo pale, jambo ambalo halitakiwi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamthibitishia Mtume Muhammad mbele ya Bi Aisha pale kwamba ni nyama zake umekula. Na ilitokea kisa kingine pia zama zake Mtume Muhammad kwamba kuna mwanamke aliletwa pale yuko hoi, alikuwa anafunga mwezi wa Ramadhani huu kama huu unaokuja, lakini alikuwa amezidiwa sana. Mtume akaambia tema. Waliletwa wanawake wawili, akaambia nyinyi mmekaa kusengenya watu, kwa hiyo zile nyama za watu ndio mmezijaza katika midomo yenu. Kuonyesha swala la kusengenya ni jambo baya sana, kwa sababu ukizua watu wanaweza wakaamini. Inategemeana wewe unayezua unakubalika vipi katika jamii. Sasa unapozua jambo la uongo watu watalikubali wa namna gani? Wengi anaweza kaonekana mtu ni mbaya, kumbe si mbaya. Ndio maana hata Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Hujurat akatutahadharisha akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mloamini, mnapopata habari, inapokujilieni habari, msitoe hukumu mpaka mpate ushahidi. Msije mkawapata watu kwa kutojua, mkaja baadaye mkajuta. Haya yote yanaletwa na watu ambao ni wasengenyaji na wanaozua maneno. Sasa mwezi wa Ramadhani kama huu, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Jiepushe na haya ndugu yangu katika imani, utakuwa umefunga. Lakini la sivyo, wa kam min saimin laysa min siyami ila al-ju' wal atash. Mtume kashasema wapo watu wengi wanakaa na njaa na kiu, lakini hawana wanachokipata katika funga yao. Na sisi lengo letu tuingie katika aya ya Mwenyezi Mungu, wa ajran adhima wasaimina wasaimat, waliofunga wanaume na wanawake wana malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni mambo haya lazima tukumbushane na yataendelea kukumbushwa inshallah, kwa sababu ndio funga yenyewe hii, ndio funga yenyewe.
Ndio.
Funga si kujiandaa na maftari na mambo mengine. Haya ni mambo yapo ya kibinadamu kama kawaida. Hata siku ambazo sisi Ramadhani watu wanakula, lakini maandalizi ya funga ni kujiepusha na haya ambayo Mtume Muhammad ametutahadharisha nayo.
Shekhe, hapo hapo uliposema najaribu kuiangalia ile ya Bibi Aisha na Mtume ya kupita mtu mrefu na mfupi.
Naam.
Kwa mfano umeisikia Qur'ani inasomwa vizuri kama anavyosoma Sudesi na wengine,
Naam. Naam, naam, naam.
ukasema mashallah, msomaji huyu kwa kweli mimi akisoma nafurahi sana.
Naam.
Huyu wa kwanza. Wa pili akaamua tu, mimi bwana shekhe fulani na mawaidha yake haya simpendi hata kumsikia. Huyo shekhe anatoa mawaidha ya kweli ya haki, huyu anasema mimi simpendi tu.
Naam. Simpendi. Naam.
Wa kwanza yule amemsifia Sudesi bwana akisoma mashallah napata faraja kweli kweli, hayupo kamsema kwa jambo la kheri.
Amemsifu. Naam. Naam, naam, naam.
Na kuna mwingine akasema huyu shekhe huyu bwana mawaidha yake huyu mimi simpendi tu. Vipi hiyo hali kwa mfungaji?
Kwanza turudi kidogo katika kuielezea hiyo ghiba ni nini. Ghiba ni dhikruka akhaka almuslim bima yakrahu walau kunta sadiqa. Yani ghiba ni kumtaja ndugu yako kwa anayoyachukia, hata kama unasema kweli.
Kumtaja ndugu yako.
Sharti iwe kile unachomtaja nacho ni kitu ambacho yeye mwenyewe hakipendi, yani ni aibu basi, aibu zake. Sio, umenipata uzuri hapo?
Taja aibu zake.
Aibu zake, yani ukamtaja kwa jambo ambalo yeye mwenyewe halipendi. Sasa hapa itarudi ni kipi ambacho mtu hakipendi. Mfano kusema fulani anasoma vizuri, hata yeye akisikia ni jambo ambalo linafurahisha, halina shida.
Jambo linafurahisha kwake.
Lakini kusema fulani bwana ni fulani bwana mwizi, fulani ni mzinzi, wakati ushahidi huna.
Sawa sawa sawa. Kwa mfano mwizi nao, mwizi mzinzi.
Kwa sababu kuna mtu unaweza anaruhusiwa kumtaja mtu, unaruhusiwa kumtaja mtu mbaya. Mtume anasema udhkuru alfajira lima fihi likay yahdharuhu nnas, mtajeni muovu kwa aliyokuwa na ili watu wachukue tahadhari naye, lakini mpaka uwe na uhakika kweli kazi hiyo anayo. Wengi tunasema wenzetu, lakini hatuna ushahidi kwamba fulani ni mzinifu, ulimuona? Fulani ni mwizi, alikuibia? Na kama aliiba kwa nani, ulipata uhakika? Kwa hivyo ni kumtaja kwa kitu ambacho yeye anakichukia, hii ndio inakatazwa, lakini kumsifu haina ubaya. Na hii ya kusema kwamba mtu anatoa mawaidha, na hilo lipo sana, hasa wale wasikilizaji na watazamaji. Katika mambo ya Mungu tumeamrishwa, wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu ddin.
Mukhlisina lahu din. Naam.
Mambo ya kutoa mawaidha na kusikiliza mawaidha yanatakiwa ikhlas, kwa sababu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Anayesema tusimtizame anayesema anasema ya nani. Kwa hiyo unaposema mimi shekhe fulani simpendi, hapa humpendi Mungu na Mtume, kwa sababu ukisema humpendi Shekhe Isa Mkalinga, yeye Isa Mkalinga ana nini wakati anayesema ni ya Mungu na Mtume Muhammad? Kwa hivyo tuwe na tahadhari. Ukisema shekhe fulani simpendi, humpendi kwa sababu ya mawaidha yake. Yeye hana mawaidha, anayesema ni ya Mungu na Mtume Muhammad. Labda unaweza ukasema shekhe fulani simpendi, tabia yake si nzuri, ushamsengenya hapo. Mfate, mwambie Shekhe Isa Mkalinga sikupendi, au Hasanali sikupendi kwa sababu una tabia, umwambie live.
Moja, mbili, tatu.
Lakini swala la kumsema pembeni ndo haya ambayo tumekatazwa na Mwenyezi Mungu atunusuru. Wengi tutadondoka siku ya Kiyama, kwa sababu haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa sawa. Naam.
Na Allah anasema katika surati An-Nisa, man ya'mal su'an yujza bi, yeyote anayefanya uovu atalipwa.
Naam. Ndio.
Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alayha. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyaacha yale ambayo tumekatazwa, ili siku tutakapoondoka katika hii dunia ndogo tukaenda katika maisha mengine tukakute mambo ya kutufurahisha. Lakini yote tunayoyafanya tutayakuta. Mtu atachukia kuona aliyoyafanya mpaka atasema mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mtu atasema kitabu hiki kina nini? Hakiliachi dogo wala kubwa. Kumbe kila unachokifanya kinaandikwa.
Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, Allah anasema kila mwanadamu tumemwambatanishia matendo yake katika shingo yake. Wa nukhrij lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, siku ya kiyama utatolewa ni kitabu kimefunuliwa, ataambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba.
Binafsi asiba.
Kwa hivyo hapa kama ulivyosema Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, ni sehemu wengi tumekwenda na maji.
Amin.
Sasa lazima tukumbushane, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin.
Naam. Simama hapo, weka nukta hapo. Kule mjini unasema hapo weka plasta, alafu baadaye tutakuja tutabandua.
Inshallah.
Twende mapumziko.
Inshallah.
Mtazamaji, tunakuandaa ili uifunge funga ukiwa na hakika ya malipo yake. Leo Sheikh Hassanali Ramadhani Hobe anatukumbusha mambo ambayo mja aliyefunga akiyafanya yanakwenda kuharibu funga yake. Anaweza akajikuta anashinda na njaa, anashinda na kiu, lakini hawezi kupata malipo sawa sawa. Ana mambo matano hapa anayoanza nayo, lakini kwenye kipindi hiki cha awali amezungumza mambo matatu. Amezungumza kusengenya ni hatari sana, kuna haribu funga za watu. Kudanganya ni hatari sana, kunaondoa funga za watu, lakini pia kuzua, kumzulia mtu kuna haribu funga za watu. Kaa hapo hapo, tukirudi ataendelea ya 4 na ya 5 na mengine mengi zaidi, ili mradi tu tunakuandaa uingie kwenye funga na mambo mengi yatakayokuwa unaifanya, jiepushe nayo yale ambayo yanakwenda kuharibu funga yako. Kama kawaida, ninayekualika na kukuomba kukusitiza kwenye kipindi hiki Sam Kalinga, tunakwenda mapumziko, tukirudi tunaendelea na sehemu ya 4 na ya 5.
Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan ya Habib,
Ramadhan Karim.
Watakia Ramadhan Karim. Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan ya Habib,
Ramadhan Karim.
Watakia Ramadhan Karim.
Ramadhani Karim, ahlan wa sahlan wa marhaba. Mtazamaji, kwa mara nyingine tena na kualika tuendelee kwenye kipindi chetu hiki cha Ramadhani Karimu. Hii leo usiku huu tunakukumbusha mambo muhimu sana kwa mfungaji kuyafanya. Ukiyafanya unakwenda na maji, ukiyafanya utakuwa umeshinda na njaa, umeshinda na kiu, aliyekuwa malipo mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huna. Endelea kumakinika nasi ili tukukumbushe haya usiyafanye chonde. Leo Sheikh Hassanali Ramadhani Hobe anatukumbusha mambo ambayo mfungaji akiyafanya funga na kuwa hana. Pale mwanzo ameanza na mambo matatu. Sema mfungaji hapaswi kusema uongo. Kufanya ukisema uongo na funga huna. Mfungaji hatakiwi kusengenya. Ukisengenya mchana mwezi wa Ramadhani umefunga huna. Lakini mfungaji hatakiwi kuzuazua mambo. Umemzulia mtu jambo hana, lakini umejisikia tu utashi wa kumzulia funga huna. Sheikh Hassanali, kwa mara nyingine karibu sana.
Naam. Inshallah.
Mambo muhimu sana haya.
Sawa sawa.
Haya brother, ndiyo yanayofanyika kule chini.
Naam. Sahihi.
Kule chini wafungaji wa kawaida, yani mtu aliyefunga na siofunga hauoni tofauti.
Mtihani. Huoni tofauti.
Kwa hiyo tunashikilia sana hapa, haya ndiyo tunayokwenda nayo.
Sawa sawa.
Sehemu nyinyi mliosoma mko wachache, tulio wengi hatukusoma. Sasa haya mambo madogo madogo haya tunayafanya tu.
Sawa.
Hivi mnavyotukumbusha ndivyo tunavyompa mtu uhakika wa funga yake.
Inshallah. Inshallah.
Twende na la 4.
Na la nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni al-yaminu al-kadhiba, ni kuapa kwa uongo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna kusema uongo na kuna kuapa.
Wapa kwa
Wallahi wa billahi, hii nazi ya leo, wallahi huu mchele huu umetoka kama ulivyo Mbeya, hauna, kumbe umechanganywa.
Allah, Allahu Akbar.
Unaapa kumfurahisha mteja wako, lakini unamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni haramu kuapa katika muda wote, miezi yote, lakini mwezi wa Ramadhani madhara yanazidi.
Madhara makubwa ni kwamba saumu yako umekaa na njaa bure, haina malipo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, siku moja Mtume alionekana anapanda katika mimbari anaitikia amin amin amin.
Alayhi salam. Amin.
Lakini kuna nukta moja tu nataka niichukue hapo. Masahaba wakamuuliza Rasulullah, nini hiki? Mtume akaambia, Jibrili amekuja hapa akanambia, ba'uda man adraka ramadhana wa lam yughfaru lah, amewekwa mbali na pepo, amewekwa mbali na rehema zote za dunia na akhera, ambayo Ramadhani imemfika ikamalizika hajafutiwa dhambi.
Allah.
Mwezi wa Ramadhani makusudio hata mpaka ikaitwa Ramadhani, li'annahu yarmidhu dhunub, kwa sababu inaunguza dhambi.
Naam.
Ramadhani katika lugha ya Kiarabu ni kuunguza. Ramadhani inapoingia inatakiwa tusafishe. Sasa ukiapa kwa uongo, unaweza ukaapa kumfurahisha mume wako, wallahi mimi sijatuma message, wallahi mimi sijawa naye, labda umeniangalia vibaya. Kiapo hicho kinakuharibia funga yako, huna malipo.
Allah.
Hapa tunazungumzia muhbitati, yanayopomosha thawabu. Unaonekana umekaa na njaa, lakini huna malipo. Na kama tulivyosema, watu waliofunga Mungu atawaambia siku ya Kiyama, kulu washrabu hania bima aslaftum fil ayami al-khaliya, kuleni na kunywa peponi kwa masiku mlio starehe katika masiku ya funga. Sasa usikubali kuharibu funga yako kwa hii dunia ambayo tunapita.
Naam.
Lazima ujitahidi sana kujiepusha na mambo haya, kuapa kwa uongo. Na hasa hili swala la kuapa tunaweza tukasema ni bishakli al-am, la yakhus unas duna unas, bal akthar an-nas yahlifuna bighairi sabab, yahlifuna ala al-kadhib. Watu wengi wanaapa kwa uongo kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Na kwanza tuelewane vizuri, sababu zinazofanya mtu akaapa hapa ni kuona akiapa atapata riziki, yani akiapa ndo atapata wateja wengi, ataaminika.
Ataaminika.
La, riziki ni kitu kingine na kazi ni kitu kingine.
Naam.
Riziki anaitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema mwenyewe, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha.
Rizquha.
Chochote kinachotembea, sio binadamu tu, chochote kile kinachotembea juu ya ardhi riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Fungua duka lako, wateja anaoleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fungua mchele wako, wateja anaoleta Mwenyezi Mungu. Na wote ni mashahidi. Wale wote wanaokuja kununua ulikuwa na habari nao kwamba watakuja wote?
Hawaji.
Hawaji, lakini Allah ndo anayewaleta. Kwa hivyo tusidanganywe na shaitani. Inna shaitana yaidukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shetani anatuamrisha maovu, yani anatuahidi, yaidukum al-faqra. Shetani anakuahidini kwamba mtakuwa mafakiri, alafu anakuamrisheni kufanya ubaya. La, kuapa kwa uongo ni jambo baya, ndugu yangu katika imani, jiepushe nalo. Ukiweza kuyajua haya na Ramadhani ikaingia inshallah alkhamis au aljuma kwa mazingira haya, anta mina, yani wewe umefaulu, na Mwenyezi Mungu atujalie katika hao.
Naam.
Kwa hiyo jambo la nne ni hilo, tujiepushe na kuapa.
Amin. Na tuanze haya tunayosema haya ya kutokudanganya, tuanze kufanya mazoezi leo.
Na mazoezi kuanzia leo, kwa sababu usiseme kesho.
Mtu ambaye alikuwa maisha yake yote amedumu kwenye uongo, anza kufanya mazoezi leo, sema kweli.
Aache. Naam.
Wewe friji lisilogandisha, anza kugandisha kuanzia leo. Wewe mtu, tufanye mazoezi kabisa.
Naam. Na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifika bisadiq al-amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Yani mtume alijulikana kabla hajapewa utume kwamba ni mkweli mwaminifu.
Naam.
Mpaka yule mfalme mmoja katika wafalme alimuuliza Abu Sufyan kabla hajaslimu, huyu Muhammad anakuwa hal tattahimunahu bilkadhib, je, mnamtuhumu kwa kusema uongo? Qala la. Anasema ma taraka, hakuacha kusema uongo juu ya nafsi yake, haja sema uongo kwa ajili ya Mungu. Kama nyinyi mnamjua si muongo, hawezi kuja kuzua uongo. Kwa hiyo hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkweli tena mwaminifu. Kwa hivyo tujipambe na tabia hii.
Naam.
Lakini jambo la tano
La tano.
ni an-nadharu bishahwa, ni kutizama kwa matamanio yale ya halali.
Naam.
Tuelewane vizuri hapo. An-nadharu bishahwatin ma yahillu, kutizama kwa matamanio Yale ambayo ni halali kwako. Hata mkeo kumtizama kwa matamanio mwezi wa Ramadhani ni haramu. Ukimtizama mkeo kwa matamanio mwezi wa Ramadhani, saumu yako haina malipo.
Naam.
Tumeelewana vizuri hapo?
Naam.
Hapo turudi vizuri hapo.
Hapo almarhum Sheikh Nyundo Allah mrehemu alikuwa anasema wanaume mwezi wa Ramadhani msishinde majumbani kwenu, utamtamani mkeo.
Naam. Naam. Utamtamani mkeo. Ukimtamani ukamtizama, thawabu za ile funga hakuna. Au kutizama ya haramu. Yani hii ndio balaa sasa.
Ndo zaidi.
Sijui, wallahu aalam tunasalimika vipi.
Na ndo
Lakini Allah
hasa kwenye miji mikubwa.
miji hii na Mwenyezi Mungu anajua, alishasema katika surati An-Nur, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum.
Subhanallah, subhanallah.
Ya Muhammad, waambie waumini wainamishe macho yao. Mungu alijua zitakuja zama ataumba viumbe wa ajabu, watakuwa na mizigo wameifunganisha. Allah ametuambia tuinamishe.
Allah Akbar.
Tuinamishe. Ile kutizama mara moja haina dhambi, lakini ile mara ya pili mashaallah.
Mungu amekuonyesha.
Sasa hiyo mashaallah, si ni mashaallah ya vipi?
Unakaza, nimeangalia vibaya, hivi nilichokiona unarudia tena.
Nimeangalia ni mtu au ni vipi? Hapa ni mtihani.
Hizi funga hizi wallahi.
Mwenyezi Mungu atulinde, lakini
Funga zetu hizi mijini huku.
tukitizama funga ya Mtume Muhammad na maelekezo ya Mtume Muhammad, bado lazima tujitathmini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa.
Naam.
Lazima tujilazimishe kufumba macho yetu, sio kufumba kwa maana utembee utagongwa na gari, yani ni kutoangalia.
Naam. Na hapa shekhe, hao wanaosababisha kuwatazama wakumbushe, waache uchochezi, wakati mwingine wanatuchokoza.
Naam. Na hawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja akaambia, nisaun kasiyatun ariyat sinfani min ahli an-nar.
Naam.
Hadithi maarufu katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, ni kwamba mwanamke Muislamu, hebu jitahidi, sikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Allah amesema katika surati al-Ahzab, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain.
Yudnina alayhinna min jalabibihin adna an ya'rafna fala yu'dhain.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, waambie wake zako na binti zako na wanawake wote wa Kiislamu washushe mashungi yao, wavae majilbab.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mwanamke wa Kiislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaka avae nguo ya isionyeshe yuko vipi, ili kutulinda sisi, sababu sisi ni wagonjwa.
Naam. Naam.
Sisi hata usiangalie hata kama ni shekhe, lakini swala hilo lina mtihani, halina shekhe.
Halina shekhe hilo wala maamuma.
Kwa hivyo tuoneane huruma, kina mama pia nao wajistiri, ili angalau tupate funga zetu. Kwa hivyo ni mambo ambayo si ya kuchekesha, lakini kwa hali tunayoishi.
Allah. Alafu shekhe,
Naam.
miaka hii bwana, kila mtu ana maumbile ya kumtazama. Kila mtu ukikutana nao kwa dada zetu hawa, ana umbile la kutaka tu kumtazama.
Naam.
Yaani lazima tu nafsi iseme mtazame kwanza, mtazame kwanza.
Mtizame.
Wachina wametuharibia watu wallahi.
Allah ametuambia, alijua kwamba watakuja watu wa namna hii, lakini sisi waumini anatuambia tujitahidi kufumba. Sasa ni haramu miezi yote, lakini mwezi wa Ramadhani ukifanya, siku ile imeenda haina kitu.
Umezidi. Mtu akiamua bwana, mimi maisha haya Dar es Salaam hii funga yangu itaharibika tu, mimi ninachukua likizo makazini na kwenda shambani. Huyu mtu namna hiyo anakuwaje?
Kwa zama hizi tafiti zinaonyesha shekhe, ulimwengu mzima mambo yamebadilika.
Na kwanza mtu kuamua tu kuchukua likizo kwa ajili ya mimi funga yangu mjini hapa siwezi, na kwenda kufunga kijijini shamba, haina makosa hiyo.
Hiyo ni bora zaidi, ni haina makosa. Lakini kwa sisi ambao watu wako mjini hapa, mipango yote iko hapa ni kujitahidi, ukitoka kazini ingia itikafu msikitini, kuingia itikafu msikitini.
Pumzika msikitini, soma Qur'ani kwa wingi, mtaje Mwenyezi Mungu ni bora. Lakini kukaa mitaani katika mabao haya, jua liende haraka, au katika mambo ya karata hizi, ni mambo ambayo
Alafu wale watu wanaopata riziki sokoni, yani wale watu wa kuuza sokoni ndio wana mtihani sana.
ndio mtihani. Lakini pamoja na mtihani huo, Allah ametuambia tujizuie, na tunaweza.
Naam, tunaweza.
Tutaweza vipi? Hebu kumbuka, fatawakkal Allah.
Fa idha azamta ala shay'in fatawakkal ala Allah.
Na pia tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia starehe nzuri sana.
Naam.
Katika surati Yasini anasemaje? Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, watu wa peponi watakuwa wanashughulika na wake zao peponi, mabikira.
Fakihu.
Kwa hivyo tuna malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mazuri ambayo yanatufanya sisi tujiepushe na mambo haya inshallah.
Amin. Ukiacha haya makemeo makubwa ambayo kwenye ufikishaji umefikisha kwa ukali, yako mengine madogo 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 ambayo haya hatusemi moja kwa moja kwamba yanaweza yakaharibu funga za watu, lakini watu wanaogopa kuyafanya wakati mwingine wakichelea kuharibu funga.
Naam. Naam.
Kwa mfano kuoga.
Naam.
Mtu anakuambia na somo kali kweli kweli, saa 8 ya jua kali kali kweli kweli la mwezi wa Ramadhani, mtu anaruhusiwa kuoga Sheikh?
Naam. Hapana, hilo haliharibu funga. Kuoga mtu anaweza akaoga tu, wala hakuna shida, labda iwe asioge sana kwa kuogelea. Ile kwa kuogelea anaweza akapita maji, lakini kuoga kama kawaida, iwe saumu imebana haikubana, katika mambo ambayo yanaharibu funga ambayo tutakuja eleza mufattirat, hakuna katika kuoga.
Maji.
Kuoga ni kawaida tu, unaweza ukaoga wala hakuna shida.
Umeandaa tutazungumza leo ili au baadaye, so wakati mwingine
Yani sidhani kama muda utatosha, lakini pia muda hautoshi.
hauwezi kutosha. Aha, kama hautoshi wacha mimi nianze kidogo kidogo, kwa sababu mpaka tena kuja kukupata kwa namna ya mzunguko wa mashehe, tuna ratiba ndefu ya mashehe, wala kila mtu apate sadaka kidogo kidogo.
Naam. Naam. Sawa sawa, naam. Inshallah, naam.
Sasa mpaka kuja kukupata tena pengine tutakuwa kwenye shenge kwenye Ramadhani ngapi huko.
Yani sawa sawa. Naam, naam.
Kwa hiyo jambo jingine ambalo maanake kuoga unaruhusiwa.
Na inaruhusiwa, haina shida.
Wakati unatia udhu kwa ajili ya swala,
Kusukutua.
kusukutua ile ikoje?
Ile kusukutua unaruhusiwa, lakini min ghairi mubalagha, usizidishe sana. Ukisukutua kwa kawaida tu unaruhusiwa wakati unatawaza, lakini usifanye, yani usizidishe zaidi ya maji. Labda kama kuna damu mdomoni, kama kuna damu mdomoni unaruhusiwa kusukutua hata kwa kuzidisha, hata ikipita kwa bahati mbaya saumu unayo, kwa sababu kuondosha damu ni wajibu ili upate kuswali, na funga ni wajibu. Lakini kusukutua mdomo wakati umefunga ni sunna, inabaki pale pale kutawaza, haina shida, ili mradi usizidishe sana. Lakini kama kuna damu unaweza ukasukutua hata kwa kupeleka maji zaidi ili damu itoke. Kwa bahati mbaya yakapita ile maji, saumu unayo.
Damu itoke. Sawa, tumekwenda hospitali kwa mfungaji. Vikachukuliwa vipimo, dripu akawekewa mfungaji, hajala kitu, hajaonja, lakini kawekewa dripu. Dripu unaijua Sheikh?
Sindano hiyo najua, naijua ya kuongeza maji kwenye chakula.
Dripu unaijua? Drip ile wanatoboa humu mwilini kunaongeza, lakini hajala chakula kwa kutumia mdomo au maji hajanywa.
Naam.
Je, drip kwa mfungaji anaweza kutumia drip na funga ikaendelea kuwepo?
Hapa ipo katika yale yanayoharibu funga na kuja kulipa ni usulu ainin min manfadhin maftuhin, ni kufika chochote kile, iwe ni maji, chakula, kwa kupitia sehemu za wazi. Sehemu za wazi wanazuoni wamesema ni mdomo, ni puani, masikioni.
Mdomo, masikio,
Lakini Imam Shafi yeye peke yake ndo kasema macho sio sehemu za wazi. Sasa wamekhtalifiana katika swala la sindano. Hiyo inaingia, hiyo mambo ya drip inaingia katika sindano, ni sindano, ni ibra.
Drip ni kama masindano, ni sindano ndio.
Hapo kuna kauli tatu za wanazuoni. Kauli ya kwanza, sindano inabatilisha funga kwa hali yoyote moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Kauli ya pili wanasema mpaka iwe haifunguzi, haibatilishi kama imefika kwa sehemu ambazo si za wazi. Mfano umechoma sindano katika sehemu ambayo sio zile za wazi. Kauli ya tatu wanasema itatizama.
Sehemu kubwa sana sindano hupigwa kati ya makalio hapa.
Kauli ya pili wanasema saumu ipo, kwa sababu ile dawa imefika si kwa kupitia sehemu za wazi.
Sehemu ya wazi una
Kama umechoma sindano saumu ipo. Kauli ya
Hata kwenye mshipa huu pia sio sehemu ya wazi, haibatuliki.
saumu haibatuliki. Kauli ya pili. Lakini kauli ya tatu wanasema hapana, tutatizama kama itakuwa sindano yenyewe ni ya kuongeza maji au chakula, saumu batil.
Sawa sawa.
Tutizame kama ni sindano tu kwamba hali ni taabani, una
Wamemtia diclopa, diclofenac.
dawa hiyo wanasema haifunguzi. Lakini wengine wanasema kama ni ya kuongeza nguvu chakula au ni maji, saumu inabatulika. Kwa hiyo masala yana khilafu, lakini aula zaidi Mwenyezi Mungu ameturuhusu, faman kana minkum maridan au safaran fa iddatu min ayamin ukhra.
Tukishakuwa tunaumwa au ala safari ya midokhan.
Tena hata kama unaumwa jino, ruhusa kufungulia, Allah ameruhusu.
Ndio.
Kwa hiyo ruhusa tunayo, unaweza ukafungulia ukafuata lina, lakini hata kama ni kitu kidogo, yani kidogo sana, unaruhusiwa kufungulia.
Kwani jino halina maumivu? Kidogo sana. Haya, vizuri sana.
Na
Na mchana wa mwezi wa Ramadhani mfungaji anaweza kumchinja mnyama, funga ikabaki kuwa ipo?
anamchinja wala hakuna shida, anaruhusiwa kumchinja na wala hakuna, si katika yanayoharibu funga.
Sawa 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 sawa. Haya, sasa tunakuja hapa, shughuli nyingine iko hapa. Tunajua moja kwa moja kushiriki tendo la ndoa la mchana mwezi wa Ramadhani funga inaharibika kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Kuna mtu kalala usingizi wa mwezi wa Ramadhani, ameota hiyo shughuli imemtokea, tunafanyaje huyu mtu?
Hapa katika mambo yanayomfuturisha mfungaji na anatakiwa alipe ni aljimaa. Mume na mke wakikutana mwezi wa Ramadhani, ile saumu imebatulika. Mume ni lazima alipe ile siku kwanza moja, alafu afunge siku 60 mfululizo, shaharaini mutatabi'in. Akafunga 59 akaumwa, anaanza upya. Lakini kutokwa na manii, kama alistimna inaitwa, kama mtu ametokwa na manii kwa kusababisha yeye, saumu inabatulika.
Ndio.
Narudi kwako hapo.
Ndio.
Yaani manii yametoka, lakini kwa wewe, kwa kutizama, kwa kucheza cheza na mke wako nani, yakatoka, saumu batili. Lakini kama umelala yakatoka yenyewe, saumu unayo, kaoge swali, saumu unayo.
Inayoharibu funga ni ile ya kudhamiria wewe.
Ni wewe mwenyewe ukasababisha, alistimna inaitwa ile, ukasababisha mwenyewe sasa yakatoka, funga pale huna, utakuja ilipa. Lakini kama yametoka umelala kama hivyo bila khiari yako, nenda kaoge na saumu unayo.
Hiyo haina shida. Hii ya kukusudia, kuna watu huwa wanacheza na simu. Simu zina vitu vya hovyo sana.
Inaingia hapo. Ukatizama kwenye simu ukajikuta kule kumependeza, saumu huna, shabatulika.
Na bahati mbaya kuna wengine, unajua kwenye mitandao hii, ukiacha WhatsApp, lakini kuna mitandao mingine, si Twitter, si nini, yani from nowhere na mtu kudhamiria, pengine unataka uangalie serikali nini, makampuni nini, wewe unaangalia, lakini hama unakutana na picha ya ovyo.
Kwenye YouTube. Inatakiwa uipotezee pale, usirudie tena, hakuna shida.
Ukipotezea hakuna shida.
Yani vibaya ni sasa, ngoja tena niangalie vizuri kakaaje ile, akakaaje tayari balaa inakuja hapo, funga hamna, yani malipo ya funga yako hakuna.
Kuna mtu jana alikuwa anazungumzia kwa sababu kwa namna ilivyo bwana, mimi mwezi wote nataka niondoe faili la Twitter, nitakuja kurudisha Ramadhani ikirudi.
Bora ini aula, si ndio wanasema waziwazi, ndio akili bwana. Kuchukua tahadhari ni bora.
Maana kwenyewe huko wakati ule tulikuwa tunasema Twitter ndio kumebakia kuko salama, lakini sasa hivi na kwenyewe ndio kumeharibika.
Hali sawa sawa.
Sawa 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 sawa. Sasa
Na jingine labda niongezee hapo, wengi wanauliza sana kwamba kuna watu walikuwa wanakaa na wanawake sio wake.
ndio. Nilikuwa nakuja huko.
Ishawahi kuna tofauti ya mke na mwanamke.
Na mwanamke nao.
Kuna watu Waislamu wanakaa na wanawake. Sasa Ramadhani inakuja, inaonyesha kwamba huyu bwana ni mcha Mungu kwa kile kitendo kwanza cha kumwogopa, lakini inaonyesha pia inawezekana akawa ni mshirikina, manake Mungu yupo Ramadhani tu, hayupo miezi mingine. Lakini tulitizame kisheria jambo hili. Sasa huyu mwanamke kukaa naye au kumrudisha
Naam.
kwao kwa ajili ya kufunga, funga inasemaje? Yani saumu inasui au haisui? Hapa ile ni zinaa, na zinaa ni haramu miezi yote.
Ndio. Yote. Naam.
Sasa tunamuelekeza Muislamu kwamba hilo jambo ni baya, rudi kwa Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu, tubia. Iwe sasa Ramadhani ndio sababu ya wewe kutubia. Funga naye ndoa huyo, au kama huna mpango wa kufunga naye basi mrudishe kwao, ndio ushatubia, hutorudie tena. Kinachotakikana ni tauba.
Wa a'rid at-taubata wa hiya an-nadamu ala irtikabi ma alayka yahrum. Tauba ni kujuta kwa nini nimefanya nilichokatazwa, na ujitoa katika dhambi ile, na uweke maazimio ya kutorudia mpaka unakufa. Allah subhanahu wa ta'ala ni karimu, anaweza akakusamehe. Lakini swala la kutaka njia kwamba nimpeleke kwao Ramadhani ikiisha ndio tena nirudiane naye, hiyo saumu yako haikubaliki. Wewe haupo katika uliofunga, kwa sababu lengo la funga la'allakum tattakun, Mungu anasema ili muwe wacha Mungu.
Naam.
Sasa Ramadhani inaisha tena unarudia kuchukua yule mwanamke, maana yake hukufunga wewe. Kwa hivyo tunawakumbusha na kuwaelekeza, na Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi, tutubie kwake, tuache hayo madhambi, tuoe.
Naam. Naam.
Allah atatukubalia somo letu inshallah.
Tunakuja kwenye ibada ya kisimamo cha tarawih.
Naam.
Tunajua misikiti mingi wanaswali, kuna maeneo mawili. Kuna misikiti wanaswali rakaa 8 na kuna misikiti wanaswali rakaa 20. Ikatokea hivi, kuna mtu akaswali rakaa 6. Kwa hiyo anayeswali rakaa 8 akaswali tu rakaa 6, akasema ah, bwana mimi nimechoka, inatosha, shapata tarawih. Na mwingine yule wa rakaa 20 akaswali akapata labda rakaa 12, akasema ah bwana mimi sifiki dakika 20, sifiki rakaa 20, imetosha. Ninachotaka kuuliza, je, kama haujafika rakaa 20 kwa anayeswali rakaa 20 ukaishia rakaa 12, je, hiyo inaitwa tarawehe? Na anayeswali rakaa 8 hakufikia rakaa 8 akaishia kwenye rakaa 6, je, inaishia hiyo itaitwa tarawehe?
Inaitwa tarawih. Sawa sawa. Swali zuri sana. Tarawehe kwanza ni salatu tarawih inaitwa, yani maana yake ni swala ya kupumzika kila baada ya rakaa mbili, ndio maana salatu tarawih.
Tarawehe. Naam.
Lakini pia kisheria salatu tarawih ni sunna.
Naam.
Sunna nini maana yake? Wa sunnatul muthabu man qad fa'ala wa lam yu'aqib imru'un in ahmala.
Naam. Naam.
Tarawehe ni sunna, ukifanya unapata thawabu, ukiacha hupate thawabu wala dhambi. Na lengo la mwezi wa Ramadhani, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakaye swali tarawih.
Wa ihtisaban. Naam.
Sasa tarawehe aliyoielekeza Mtume Muhammad ni rakaa 20, lakini wewe ukashindwa ukaswali hata mbili, unalipa thawabu za zile zile mbili, inasabika ni tarawih ile ile.
Naam.
Hata ukiswali nne ni tarawih, hata mbili ni tarawih, lakini hutopata kama yule aliyeswali 20.
20. Sawa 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 sawa.
Lakini zote ni tarawih, na ni vizuri tusimamie, tujitahidi, kwa sababu ndio lengo la mwezi wa Ramadhani, tusimame qiyamul layl.
Ramadhan. Swali langu la mwisho kabisa na ambalo pengine ulijibu kwa kifupi kabisa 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 kabisa.
Naam. Naam.
Ramadhani tunatakiwa tutie nia siku moja au kila siku?
Inatakiwa kila siku, kwa sababu ni ibada inayojitegemea, lakini ni sunna kutia nia ya kufunga mwezi wote, ili ukisahau siku moja au ukafa kabla, unaweza ukalipwa. Niyatul mu'min khairu min fi'l min amali. Lakini kutia nia ni lazima kila siku, kwa sababu ni ibada inayojitegemea. Hakuna ibada, hakuna ratiba ya kuambiwa kwamba utie nia mwanzo wa Ramadhani ufunge mwezi mzima. Hakuna hiyo. Msikilizaji hapo na mtazamaji awe makini, lazima
Naam. Kuna kuazimia, ndio ile unaazimia nia.
unazibi. Lakini ikiingia baada ya maghrib lazima nawaitu sawma ghadin an adai fardhi shahr Ramadhan, lazima utie nia. Usipotie nia siku ile imeenda bure na ujizuie, utakuja ilipo.
Allahu Akbar.
Naam.
Sikiliza maneno ya wanachuoni haya.
Naam.
Kwa kweli leo Sheikh Hassanari Ramadhani Hobe tulikuwa tunayazungumza na kuyaangalia yale yanayoharibu funga ya mja. Kwa hakika tumeyazungumza mambo makubwa kabisa matano: kusema uongo, kusengenya, kuzua zua zua, kuapa viapo vya uongo, na la mwisho tukasema nini vile?
Naam, na kutizama kwa matamanio.
Na kutazama kwa matamanio. Unaweza ukamtazama mkeo aliye kwa halali kabisa, mkeo wa halali, lakini mwezi wa Ramadhani mchana usimtazame, utaharibu funga. Sikwambii vile vingine vya uko nje. Na hapa mwisho tulikuwa tunaangalia vile vidogo vidogo kabisa kabisa ambavyo vitamfanya mtu afunge akiwa na hakika na funga yake. Kwa leo kipindi kimekwisha, muda wa kipindi umekwisha. Insha Allah kipindi kama hiki tutaendelea tena kesho tukikaribisha Ramadhani karimu. Mimi Niendelee kukufurahia we mtazamaji ambaye unanufaika na vipindi hivi, na nikuombee kila siku visikukose, kwa sababu kama ulisoma zamani ukasahau, hapo unajikumbusha, na kama haukuwahi kabisa kupata muda wa darasani, darasa lako ni hili. Hebu fanya hima walau haya tunayokumbusha kwenye Ramadhani uyaelewe, uyafanye vizuri kabisa. Mimi ni Sam Kalinga, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan ya Habib,
Ramadhan Karim.
Natakia.